Kwa sababu tumeingia katika mwaka mwingine, kwa hiyo tunakuja kufurahi na kumshukuru Mungu kwa kufikisha mwaka 2024.
Okay. Mitandaoni Haji Manara ni jina ambalo kwa sasa lina trendi sana na wengine wanamsupport katika kile kinachoendelea kuhusu mapenzi yake, kwa sababu kapo yenu imeonekana ndio kapo bora mwaka 2023 kwa kutrend mitandaoni. Hili kwako kama Haji unakuwa unalipokeaje pindi watu wanapokuwa na yazungumza hayo mitandaoni?
Sidhani kwamba kama sisi ndio bora kupita wengine, sidhani, labda washabiki tu, lakini sisi tunachojua ni kwamba tunafurahia tu maisha basi, wala hatutaki kuwa bora kwa kufananishwa na mapenzi ya watu wengine. Kila mtu na mpenzi wake ni mapenzi bora jinsi wao wanavyoyaona. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo, lakini na mi sidhani kwamba nimetrend kwa sababu hiyo. Mimi si trend kwa sababu ya mahusiano.
Okay.
Na
Okay, moja ya jambo ambalo leo mtandaoni ilikuwa linaongelewa sana semaji ni kauli uliotoa kwamba unatoa milioni 50 kwa msanii ambaye atatunga wimbo mahususi kwa ajili ya dada yetu Zailisa. Lakini kuna watu ambao wanasema Zailisa kimuonekano, dress code na nini, kuna vitu ambavyo viko cheap. Why kwamba utangaze dau kubwa kama hilo na usilitumia katika vile vitu ambavyo wao wanatamani labda wamuone yuko navyo?
look at that cheap, nani anamweza? Look at the shoes, look at dress.
Toeni mic aonekane vizuri Zailisa jamani.
Maana look at that. Nani anamweza? Huyo anasema hivyo yeye anavaa nini? Yeye anasema hivyo kavaa nini?
Dada wa taifa, lakini alisema hivyo baada ya kuzumu ule.
Mimi simzungumzii mtu, nazungumzia huyo aliyosema hivyo. Kwani dada wa taifa ndo nani? Kwangu unadhani mimi naogopa dada wa taifa au dada wa nini? Unanijua unanisikia? Yaani wewe kabisa unanitajia wewe, kwani ukinitajia wewe ndo nitaogopa? Mimi Haji Manara. Vipi wewe? Yaani wewe Haji Manara kabisa, kwa hiyo ukitaja hiyo ndo niogope. Ni nani? Huyu ni binadamu. Alafu ngoja nikwambieni, hatuwezi kuvaa kwa kushindana. Hatuwezi kuvaa kwa kushindana. Yaani ukishashindana maana yake unashindana nani? Sisi huyu avae kwa ajili ya kushindana na mtu, anavaa vile anavyopendeza. Hatuwezi kuvaa kwa sababu wewe kwa mfano hapo ulipo, mtu akwambie fulana yako hiyo mbaya, utajisikiaje?
Utajisikia?
Sasa kwa hiyo hawa watu wakati mwingine watu mitandaoni wanaandika kwa sababu kila mtu na moyo wake. Mi sioni kwamba kuna sababu. Unaweza ukawa umevaa kitu very expensive, very expensive ukavaa, hapo ukawa hujapendeza. Watu wangapi wanavaa vitu very very expensive hawapendezi, na mtu akavaa kitu chake cha kawaida akapendeza. The issue ni kupendeza. Sasa kusema kwamba oh, unajua si vitu cheap, nani anaivaa hapa Tanzania? Nani anaivaa vitu vya wewe? Unajua bei ya LV, Louis Vuitton OG, unaijua bei yake handbag? Nani anavaa katika wadada woni wote? Mimi nimeingia mwenyewe Beverly Hills, haipungui dola 10,000. Nani anamudwa? Hawa wanauliza nani anamudu dola 10,000? Nimeingia mwenyewe, sio Gucci peke yake, Gucci peke yake watu wanavaa dola 10,000, 15,000.
Amvalisha mchumba.
Sisi tunaomba Mungu shehe, kwa sababu sisi bado maskini. Wewe ngoja nguvae LV ya dola 10,000 alafu kijijini kwenu wana njaa, utajisikiaje? Sio sawa, sio sawa. Mimi sioni kwamba muhimu ni kupendeza, dress code yako iendane na tukio, thamani yako. Sisi bado maskini, wanaotakiwa wafanye hivyo kina Chris Brown, kina Mariah Carey. Sisi bado wote, nakwambia wote, hakuna hata mmoja anayethubutu kuingia pale Beverly Hills. Utanuaje saa ya dola? Kwanza anakujua nani kama hiyo saa dola 40,000 umenunua? Labda matajiri wakubwa, lakini sisi omba Mungu, si bado tunapambana tu, marofa tu tuko tunaomba Mungu, tunapapatua, ukipata 5,000 10,000 umenunua kitisheti chako, we unaijua LV wewe?
Okay. Okay.
Kuna watu wanahisi Haji ana matatizo.
Semaji, kabla hatujamaliza, mimi naomba tuache tunagusa upande huu. Kwa upande wangu mimi ni swali la mwisho, alafu tuwasikiliza wengine. Leo Yanga wametangaza msanii, mchezaji mpya, wametangaza sajili mpya. Ipi komenti yako semaji kama semaji?
Usajili mzuri, mchezaji mzuri anaweza akatusaidia, na inategemea kwa sababu mnaweza mkamsajili mchezaji mzuri asiclick. Sio kila mchezaji anayekuja anaweza ka click au atachelewa ku click. Wakati mwingine atawahi ku click. Lakini all in all ni mchezaji mzuri sana, mzuri sana.
Okay, semaji kuna
Sawa, kuna watu wanahisi pengine Haji ana matatizo kwenye swala la mahusiano ya kimapenzi, kwa maana umekuwa ukivunjika vunjika kwa mahusiano. Comment za watu ni kwamba inawezekana Haji ndani yeye ndo ana tatizo, sio hawa wanawake ambao ana date nao.
Sasa si comment, kwa hiyo mimi nitadeal na comment.
okay, Haji, swali la mwisho.
Lakini Haji, tumeona watu wamesema kuwa wewe mwenyewe ulisema una ndoa 5 mpaka sasa, utashindaje kuingia kwenye ndoa na huyu. Wewe unaona ni sahihi kujiproud kuwa una ndoa nyingi? Kwa upande wa mahusiano yako hapo inakaa vipi kwenye status ya mahusiano yako kuwa na ndoa nyingi?
Sijawahi kujiproud, nimesema. Kwani wewe ushawahi kuniona mimi najiproud kwa mimi nina ndoa nyingi? Mimi nimesema. Kwa hiyo niseme ukweli.
Why uwe na more than one ndoa?
Ah, mimi Muislamu. Mimi Muislamu.
Okay.
Kwa hiyo tutegemee 2024 una
Muislamu kabisa. Ah, hiyo subiri, lakini mimi Muislamu, usiniulize kwa nini nimeoa sana. Mimi sio nani mgala, mimi Muislamu.
Okay.
Na sheria ya dini yangu inaniruhusu. Mimi sio Mgalatia.
Okay.
Sawa bro.
Sawa Haji, kwa muda ambao umekaa na Zailisa, kitu special ambacho amewazidi wanawake wako wote ule date nao.
Ah, siwezi kuwazungumzia wanawake zangu za nyuma. Mimi namzungumzia Zai.
Zungumzia Zai sasa alichowazidi.
Naomba nimalize jamani, rafiki yake Diamond Platnumz alishare kwenye Insta story wanaomsumbua Zuchu. Vipi kaka?
Sasa mtaniumiza na kamera.
Hakuna watu ambao wanamsumbua sumbua Dazai huko DM?
Ah, kila mtu na staili yake. Mimi kwangu mwanamke akisumbuliwa ni kitu cha kawaida tu, wala sio ni shida. Kwa sababu kuna shida gani? Kwa sababu si mwanamke atongozi. Mimi mwenyewe DM watu wanakuja, itakuwa yeye mtoto wa kike. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu. Yaani mimi kwangu, kwa hiyo kwani nikuulize swali. Akisema kwamba mimi nasumbuliwa, kwa hiyo wale siku akimkubali au wale wakubali huko, mimi kwangu it's not an issue. Kila mtu na staili yake. Mimi staili yangu sidhani kama hiyo ni style. Mimi akisumbuliwa asisumbuliwe, as long as niko naye, ninapomhitaji na kuwa naye, nafurahi basi. Kwa sababu mwanamke kwanza lazima atongozwe. Vinginevyo mwanamke ambaye sio mzuri, lakini mwanamke mzuri atakosaje kutongozwa? Atakosaje? Huyo mwanamke atakuwa kwanza, mwanamke akikaa miezi miwili bila kutongozwa si ataumwa. Nature mwanamke akikaa miezi miwili hajatongozwa, hajatufuatwa DM, ataumwa. Nimepungukiwa nini mimi? Zai ni mzuri, kwa hiyo lazima atongozwe. Ni vitu vya kawaida. Sasa ni jukumu lake kuamua kukubali au kukataa.
Okay.
Okay, Haji Manara, swali la mwisho ile. Zailisa ni mwanamke mzuri, kwako wewe anastahili kupata mahari kama kiasi gani cha pesa?
Ah, mimi sasa mambo ya unajua mambo ya ndani, huwezi kuzungumza kila kitu nje. Che, mimi nimefundwa, mimi mtoto wa kiume wa Kiislamu, najua wewe ushasikia mahari yangu hata moja iliwahi kutajwa? Siwezi kutaja. Mambo ya kijaona kama mimi nitaje nitamuoa Zailisa kwa milioni 500? Hapana, hapana.
Yule mshindi wa milioni 50 umempata Haji?
Nani?
Yule mshindi wa milioni 50.
Ah, she, tarehe 10. Ah, basi mtu ache sasa.
Ndoa mwaka 2024 huu, ndoa tutarajie lini?
Ah, sasa sina jibu hilo swali kaka. Ha?
hivi Haji Manara, sasa hivi ukipewa nafasi ya kumshauri Dulla Makabila chochote kuhusiana na mahusiano yako utamshauri nini?
Ah, njoo njoo nikujibu vizuri. Yaani nataka mic yako usogeze huko.
Njoo.
Njoo, njoo.
Njoo, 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 msogelee Haji.
Unasema?
Sasa hivi ukipewa nafasi ya kumshauri Dulla Makabila kuhusiana na status ya mahusiano yake, wewe utamshauri kitu gani?
Kwa mfano wewe, kwa nini usiniulize ukimshauri Mario au ukamshauri Diamond, kwa nini unamtaja yeye? It's not my question.
Okay, thank you.
Red carpet jamani iko. Red carpet hapo shoga yangu. Mambo vipi Zailisa? Uko poa? Naona umependeza kabisa. Red carpet iko hapa. Wow.
Mwacheni semaji
Msemaji, semaji la taifa. Yes. Namna hiyo.
Oya, tayari huko. Okay, ni siku kubwa kabisa kuelekea mwaka 2024. Mbona semaji upo na mpenzi wako hapo Zailisa. Kwako wewe kwanza, usiku mkubwa huu una kitu gani ambacho umekileta ndani ya usiku wa Mario?
Ah, tumekuja kumsupport, nothing more. Tumekuja kumsupport na kufurahia mwaka mpya.
Okay. Kwanza amependeza sana semaji pamoja na dada Zailisa amependeza na heri ya sikukuu ya mwaka mpya. Lakini pia tunatamani kujua why umeona hamwezi kupata usingizi mje kumsupport Mario usiku.
Ah, leo ni holiday na tumekuja na sisi kufurahia.